Sana Mungu wetu kwa sababu Bwana wetu ufunuo wako umefanya mpango wako kuwa dhahiri kwetu.
Amen.
Na Mungu wetu imetupa ujasiri Bwana wetu wa kutembea katika safari hii.
Amen.
Asante sana Mungu wetu kwa imani hii kuu ambayo ulitufunulia, mambo makuu haya uliotufunulia.
Amen. Yes, Lord.
Na Mungu wetu kwa sababu ya kudhihirisha ukweli mambo haya jinsi ulivyofanya katika mioyo yetu.
Amen.
Tunaomba Mungu wetu kazidi Bwana wetu kuwa na mamlaka yako juu ya maisha yetu na kutenda yote uliokusudia kutuhusu sisi Bwana wetu, sehemu ya kanisa lako la wakati huu.
Amen.
Bariki neno lako Bwana wetu, tunenee kwa njia yako pekee au ya kipekee, ili Mungu wetu Bwana tukaweza kuelewa sauti yako katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Na nataka kusoma, najua imefika wakati wa lunch. Nitajaribu kutonena muda mrefu ili niweze kuachilia mwende lunch mapema. Na Yohana mlango wa 8, John chapter 8. Yohana 8. Nataka kusoma kifungu kimoja tu, 36. John 8:36. Sister yuko pale. John 8:36. Yohana 8:36. Ni kifungu kimoja hapo kinasema, "If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed." Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kuna maneno hapa ningependa kuwanenea. Nitayaita kuokoka na Mwokozi. Saved and the Savior. Saved and the Savior. And the Savior. Now, sikiliza vizuri. Katika mambo yote ambayo imefanyika au Mungu amefanya na Biblia hii yote, jumbe zote alizowahi kuzituma, kila alilowahi kunena, mpango wa Mungu ni moja tu. Sikiliza vizuri, mpango wa Mungu ni moja tu, kurudisha au kusimamisha ufalme wake kama vile alivyopanga. Mungu hana kusudi lingine, ufalme wake. Na jambo lingine niseme ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wake na watoto wake. Uthamaki wa Ngai ni uthamaki wake na ciana ciake. Ufalme wa Mungu uko namna hiyo. That's right. Ufalme wa Mungu uko namna hiyo. See? Uko namna hiyo. Sijui kama ningenena Kikuyu kidogo. Nena Kiswahili. Weka nini yako pale. Iko wapi? Umweleze Sister Kiboi vizuri kwa Kiswahili kile cha sokoni. Natumia Kiswahili cha sokoni ndicho kinaingia. Simple, just simple Swahili. Gĩthweri kĩrĩa raithi na ninjarĩrie sister ũrĩa wĩ harĩa. Yeah. Yeah, nguuga ũhoro wa kũhonoka
Nilikuwa nanena habari ya kuokoka
na mũhonokia.
Na Mwokozi.
Right? Kũhonoka.
Kuokoka.
Now, nyũmba ĩno ĩngĩtua kũhĩa,
Sasa nyumba hii ikiwa nataka
ikianza kuchomeka,
ikianza kuungua,
na tũre
Tutoroke,
Tukuga nĩ twahonoka gĩkuũ.
tutasema tumeokoka katika mauti.
Ĩtiguo? Nĩ twahonoka. Si. Nĩ twahonoka. Yaani kũhonoka
Yaani kuokoka,
nĩ kũhonoka kuma ũgwati-inĩ mũna
kuokoka ni kuepuka kutoka ajali fulani ama hatari fulani.
au hatari. Ya, nĩ kũhonoka.
Hiyo ndio kuokoka.
Mũndũ ũcio nĩ ahonoka.
Mtu huyo ameokoka.
Now, rĩngĩ tugaga rĩmwe atĩ arahonokire ciarera.
Mara nyingine tunasema ameepuka.
Hiyo ni lugha ngumu. Arahonokire cia kĩ? Ciarera. Yaani aliokoka kutokana na wanaolea. Rĩu ciarera nĩa? Wanaolela.
No, ni wale wanaolea, ni ndege wanaolea juu.
Wanaolea. Ya, ciarera nĩ nĩa?
Unajua wale wanaolea juu,
Now, kĩndũ kĩngĩkua
kitu kikifa ama ng'ombe ama mnyama
ta ng'ombe kana nyamũ ĩyũkaga ĩkarĩo nĩ kĩ?
inakuja inakuliwa na
Ĩrĩagwo nĩ magogo na nyoni ingĩ.
inaliwa inaliwa na ndege za angani.
Hũngũ.
Mwewe
Si ĩkarĩa nyamũ ĩyo.
inakuliwa na mwewe.
Koguo ndĩnahonoka ciarera. Ciarera nĩ ciamĩka atĩa? Nĩ ciamĩrĩa.
Imeepuka wale wa kupaa.
Nĩho tugaga atĩ mũndũ ũcio ahonoka kĩ? Atĩ nĩ angĩakua arĩo nĩ nyoni.
Mtu huyo ameepuka kuliwa na ndege.
Rĩu na ithuĩ kũhonoka
Sasa nasi kuokoka,
he kĩndũ tũhonokaga.
kuna kitu tunaokoka.
Harĩ ũgwati twahonoka.
Tumeokoka kutoka kwa ajali, hatari.
Hatari, hatari, hatari fulani. He kĩndũ twahonoka.
Tumeokoka kutoka kwa hatari.
Nĩ tuma ũgwati-inĩ mũna no tweka atĩa?
Tulikuwa kwa hatari, tulikuwa kwa hatari, lakini tumeokoka.
Twahonoka. Na nĩngwenda ũthikĩrĩrie wega.
Lakini sikiliza vizuri,
Nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ tũhũthagĩra, thikĩrĩria wega. Na nĩngwenda ũthikĩrĩrie mũno.
nataka usikilize kwa makini.
Nĩ njũĩ nĩ tũhũthagĩrwo kiugo gĩkĩ kũhonoka.
Tukitumia hili neno kuokoka,
Najua tunatumia hili neno kuokoka. Wacha niongee tu mimi. Sisi tumezoea Kiswahili. Tumetumia neno hili kuokoka kwa makosa. Kwa makosa. Kuokoka. Dini zinatumia neno hili kuokoka kimakosa. Niko mtaurira. Yeah. Dini zinatumia neno hili kuokoka kwa makosa. Lakini kuokoka ni kuokoka kabisa. Na kuokoka si kuacha kunywa pombe. Kuokoka si mambo haya, iko kuokoka. Na mimi nataka kutumia neno hilo kuokoka kukuonyesha alasiri ya leo kuokoka ni nini. Na sikiliza. Sasa Mungu, na hili msikilize kabisa. Kile ambacho kimefanya watu wakose kuelewa ujumbe huu ni kwa sababu ujumbe huu una lengo. Na lile lengo Mungu alilonalo na ujumbe huu ndilo amekuwa nalo karne zote. Muoroto ũrĩa Ngai enaguo na ndũmĩrĩri ĩno noguo muoroto ũrĩa atũraga na kĩ? Naguo. Sasa Mungu alitaka hivi. Mungu alitaka kusimamisha ufalme wake ambapo anaishi na watoto wake. Na watoto wake walikuwa watokani na yeye, hiyo tunajua. Lakini wakati ilipofanyika vile ilifanyika kule Edeni na kukaja watu wengine ambao walikuja kinyume cha vile Mungu alikuwa amepanga, sasa ikawa sasa watu wanazaliwa wakiwa hatarini. Hatarini. Kwa sababu gani? Mungu alitaka ufalme wake ambapo hasikii kelele pembe moja. Ngai endaga ũthamaki wake atakaigua inegene na ufalme wake ambao kila kitu kinaenda vizuri. Kila wa ufalme huo anakuwa ni anaandamana na yule mwingine kwa njia ya amani na utaratibu milele na milele. Lakini wakati watu walipozaliwa vile walivyozaliwa na wakawa wametokana na mafundisho ya uongo kwamba vile Mungu alivyosema mara ya kwanza ikavunjwa, basi Mungu akaacha watu waje vile wanakuja, nao wanakuja watu ambao hawawezi kuishi sababu hawatokani na yule ambaye aishie milele. Ikawa namna hiyo. Sasa ikawa sasa Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wakawa namna hiyo. Lakini Mungu, na tumesema jambo hili mara nyingi na sitaki kuingilia upande ule sana, alikuwa katika ule mpango wake wa kwanza, alikuwa na watoto ambao alikuwa atazaa yeye mwenyewe, walikuwa ndani yake. Lakini wakati shetani alikuja vile alivyokuja, akaacha wale ambao angezaa kwanza wazaliwe kobokobo, kitambo aje awalete vile angewazaa. Na ndio maana kuna hii jambo ya kuzaliwa mara ya pili. Wale wanaozaliwa mara ya pili ni wale ambao wangezaliwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu hawakuzaliwa hivyo, wakaja kuzaliwa vibaya, lazima awazae mara ya pili jinsi alipaswa kuwazaa. Na mimi nataka kuambia kendi mwere arĩa tuheagwo Roho Mũtheru rĩ,
Wale tunapewa Roho Mtakatifu.
ũguo tuheagwo Roho Mũtheru noguo tũngĩaciarirwo,
Hivyo tunavyopewa Roho Mtakatifu ndivyo tungezaliwa.
right? Ũciaragwo ũguo tondũ nĩguo wagwo nĩ gũciarwo, no nĩ gũciarwo waciarirwo makosa.
Unazaliwa hivyo, maana hivyo ndivyo ingepaswa uzaliwe, maana ulizaliwa kombo kombo.
Ni kuzaliwa ulizaliwa kokomoko, lakini ile njia sasa unazaliwa nayo ndio ndio mpango wa Mungu wa kwanza.
Ile
Sasa sikiliza. Sasa ikawa kwa sababu ya kuja njia baya na hukutokana na Mungu vile ulipaswa kutokana na Mungu, ukawa uko chini ya laana na uko chini ya kifo, na wewe si wa milele, na shida zako ni nyingi. Shida zako ni nyingi. Lakini Mungu aliyepanga mpango wake wa ufalme wake na watoto wake na wale ambao watakuwa wa ufalme ule, alikuwa amepanga ni wangapi tena kibele, na hata majina yao aliyajua kibele. Mungu hawezi kushindwa ati sababu Ibilisi ameleta mpango kobo, angali ana yale mawazo yake ya nini ya mwanzo. Sasa ukaja duniani ukiwa umelaaniwa, ukaja duniani ukiwa wewe ni wakufa, lakini Mungu akapanga jinsi atakavyokuokoa kutokana na kifo, ũrĩa agakuhonokia utige gukua, jinsi atakavyokuokoa ili mauti isiwe inakuangalia hivi, akuokoe na mauti, akuokoe na mauti.
tena
Watu wanaogopa kufa, akuokoe na hiyo mauti, kama vile Biblia inavyosema hapa katika Waebrania, ati wale ambao maisha yao yote walikuwa lazima wafe na wanaogopa kifo, aje akuokoe ili usiogope tena na usife tena na usipate tabu hii inayokupata tena. Uokoke kabisa, uokoke kabisa. Ulikuwa utapatwa na mauti, uokoke hiyo mauti, useme ei, nimeponyoka nini kifo, nimeokoka nisife, nimeokoka tabu hizo. Oh, zingenipata wakati wote, lakini nimeziepa. Yeye ndiye anafanya jambo hilo, na akatuga njia. Njia aliyotuga ni njia ya kukuleta vile ambavyo ungekuja mara ya kwanza. Ungekuja mara ya kwanza akatuga njia, na njia ile aliyotuga ni kwamba dhambi ambazo ulitenda, akatengeneza njia ya kwamba kuje mmoja ambaye hajatenda dhambi ili achukue hizo dhambi zako mahali ungeuawa auawe yeye mwenyewe. Alisema huyo na awe wa nyumba yenu. Huyo mtu tunasema kila wakati alikosa. Mungu mwenyewe ndiye alijitoa akaja, lakini ile aonekana kama ni mmoja wetu, akanena, akatengeneza mwili huu, mwili ukazaliwa na ni mwili tu, lakini Mungu mwenyewe, sababu yeye Mungu anasema mimi peke yangu ndiye Mwokozi.
Mwokozi.
Anasema nyinyi ni mashahidi wangu, inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, mupate kujua na kusadiki na kuamini kwamba mimi ndiye. Kabla yangu hakukuwa Mungu mwingine, wala nyuma yangu hakutakuwa na mwingine. Mimi pekee ndiye Bwana, na kando yangu hamuna Mwokozi. Itarĩ ho mũtirĩ na Kwa hivyo yeye ndiye Mwokozi wa kutuokoa na kifo, wa kutuokoa na magonjwa, wa kutuokoa na mauti, wa kutuokoa na tabu. Yeye. Sasa yule ndugu yetu ambaye alipaswa kuchukua makosa haya akakosa, Mungu mwenyewe akaja hapa ili afanyike huyo ndugu. Akaja hapa akatafuta njia ya kuingia miongoni mwetu aitwe ndugu yetu, na tukawa na ndugu. Mungu mwenyewe. Ni nani huyo alifanyika ndugu yetu? Mungu mwenyewe. Ni nani huyu alikuja hapa akafanyika wa ukoo wetu? Mungu mwenyewe. Tukawa na ndugu ambaye yeye mwenyewe hakuzaliwa na Kamau na Wangui. Right? Na kawa yeye mwenyewe kweli anaweza kuchukua makosa ya wakosaji, akachukua makosa yetu. Alipochukua makosa yetu, makosa hayo tulikuwa tulipe na kifo chetu tuuawe. Akachukua makosa na ikawa sasa badala ya tufe, yeye ndiye atakufa, na kweli akafa. Akatufia. Alipotufia, si tukawa hatuna makosa. Hatuna sababu amelipa. Lakini sikiliza, tukawa bado hatuko huru. Hiyo ni jambo moja ningependa ujue. Makosa imechukuliwa, tunapumua, lakini makosa imechukuliwa. Lakini ngoja nikwambie, kifo bado kitatupata. Kifo bado kitatupata. Sababu uhai tulio nao ni wa muda. Miili tulio nayo ni ya kuharibika. See? You see? Sasa ikawa atatatua hii shida, ataitatua kabisa. Nao akishalipa makosa yetu, yeye mwenyewe alienda akaacha mwili, tunasema akarudi hapa. Akarudi hapa, Mungu yule yule ambaye ni Roho. Akasema sitaki kuokoa nyinyi nusu, nataka kuokoa nyinyi kabisa. Ndienda kumuhonokia nuthu, ndienda muhonokie biu. Sababu hata ingawa nimechukua dhambi zenu, lakini hamwezi kuishi milele. Sababu hamna uzima wa milele. Hiyo hamujaokoka, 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 musiishe, mutihonokete, mutigathire, no muguthira. Makosa hamuna, lakini mtaisha. Si ndio? Lakini nataka kuokoa nyinyi kabisa, ili kuwe hakuna hatari yoyote inayowangojea. Sasa kile nitafanya kwamba sasa nimeondoa dhambi zenu, sasa nitawagawia nyinyi mimi,
Amen.
muwe mimi, muwe na yule jamaa, uhai mlionao tuondoe huo, ni wape wangu, na wewe uwe mimi. Si? Sasa akajigawa. Alipojigawa akanipa sehemu yake. Akaniambia hiyo sehemu yangu nimekupa, sasa ndiyo Mugo. Sahau yule mwingine, huyo ndiye Mugo sasa kutoka leo. Na huyu hafi, huyu sababu ni mimi, ni sehemu yangu mimi mwenyewe. Na huyu haanzi, huyu Mugo alikuwako.
Amen.
Kama ni sehemu yake, basi nilikuwako. Wakati wote alikuwa mimi, nilikuwa, na sina mwisho. Kwa hivyo Mungu ni wa milele kwa sababu hana mwanzo wala mwisho. Na uzima huu kwa Kiingereza tunasema he gives us everlasting life. Everlasting.
Uzima wake tu sio ule usio na mwisho, hata hauna mwanzo. Did you know? Unajua kwamba Mungu hatupi uzima tu usio na mwisho, anatupa hata ule usio na mwanzo. In other words, mwana wa Mungu alikuwako, yuko na atakuwako. Sasa sikiliza, sasa huyo ndiye mwana wa Mungu. Sikilizeni hii mambo ya PCEA, sikiliza sasa vile wanadanganya watu. Na huyu jamaa sasa ameokoka. Ameokoka au la? Atakufa? Anaweza kufa? Eh? Yeye ni sehemu ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Anaweza kufa? Kwa hivyo ameokoka na kifo hakiwezi kumpata. Anaweza kuzeeka? Hawezi kuzeeka. Ana mwisho? Anaweza kuwa mgonjwa? Anaweza, ana hatari yoyote? Iko kitu naweza kumuuliza alifanya kibaya? Huyu mtu ameokoka. Jamani, huyu mtu ameokoka. Hawezi kufa. Hakuna makosa anaweza kumuuliza. Sema na wewe zamani wewe ndio ulikuwa unakunywa. Hapana, si huyu. Iko kitu anaweza kuulizwa. Ameokoka kabisa. Huyu mtu ameokoka. Huyu mtu ni mwongovu. Si? Kama kuna makosa inaweza kuulizwa, si huyu. Si? Now, sasa okay, nani amemwokoa? Eh? Ndugu yake. Na ndugu yake ni nani? Mungu ndiye amemwokoa. Amemwokoa kwa sababu mahali ambapo alikunywa pombe, huyo amekufa, kumekuja mwingine ambaye sasa huyu hakuna record yake. Oh, hakuna mahali unaweza kwenda utoe record. Sema huyu ni mtu yule alikuwa mlevi. Hakuna makosa anaweza kuulizwa. Si? Huyu ndiye mtu ambaye ameokoka na hawezi kuulizwa makosa kwa sababu yeye ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Sasa nani amemwokoa? Mungu mwenyewe amemwokoa kwa kumpa, kwa kumpa, Mungu amempa yeye mwenyewe. Angalia ule wokovu na wa PCEA tofauti. Si? PCEA mtu anasema ameokoka sababu jina lake liko kwa register na sijui amemwagiwa maji hapa kichwa kinona na bishop na kadhalika. Let me tell you, sisi sijui makosa yetu itaitwa kama ni makosa au ni nini. Sisi macho yetu imefunguka sana na tumeelewa sana. Tunaposema mtu ameokoka, kwa kwetu tunaelewa huyu mtu amezaliwa na Mungu. Na Mungu. Kwa hiyo nikwambie, lugha ya mtu kwetu ameokoka si kwamba ametoka baa akaingia kanisa. Kwetu mtu ameokoka tunamaanisha amezaliwa na Mungu. Na Mungu. Huyu ni sehemu ya Mungu. Huyu ana Mungu ndani yake. Ameokoka. Huyu mtu anaweza kwenda huko, hawezi kwenda hukumuni, ameokoka hukumu. Sababu gani? Ameokoka hukumu kwa sababu yeye ni sehemu ya hakimu mwenyewe. He is not, he is saved from judgment because, see, listen, he is saved from judgment because he is actually even part of the judge himself. Mundu nĩahonokete cira wa Ngai tondũ rĩrĩ we ona nĩ kĩ? Ona nĩ gĩcunjĩ kĩa mũcirithania. Nĩ gĩcunjĩ kĩa kĩ? Kĩa mũcirithania.
Ni sehemu ya hakimu mwenyewe.
Ona ti wa kwĩrorera cira ũgĩthiĩ na mbere andũ magĩcirithio, kwanja we nĩwe mũciritha. Nĩ mũhonoku. Mũndũ nĩahonokire biũ. Huyu mtu aliokoka Sasa huyu mtu alikuwa mlevi zamani, hajawahi kuwa mlevi. Huyu mtu amekuwa ndani ya baba yake kila wakati. Yule mlevi ni mwingine alikuwa anataka kuiga nani? Huyu. That huyo mlevi alikuwa akiakilisha huyu la kosa. Lakini sikiliza, lakini Margaret mwenyewe aliwasili. Huko ndiko kuokoka. Na mwenye kufanya kazi hiyo yote ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anajipa wewe mwenyewe ili shida zako zote kufa kwako kwisha. Nani anafikisha kifo chako mwisho? Ni yule wa milele. Kama kuna hukumu anasema iondolewe kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe anafanyika wewe. Huko ndiko kuokoka. Mũndũ ũyũ mũhonoku biũ,
Mtu huyu ameokoka kabisa,
ona cira-inĩ ndagathiĩ.
hata hukumuni hataingia.
Na mũngĩkamwona cira-inĩ agakorwo nĩ gũcirithia aracirithania.
Na mkimuona hukumuni, atakuwa yeye ni hakimu, anahukumu.
Atakuwa yeye mwenyewe nĩ gũcirithia areka atĩa? Aracirithania.
Yeye ndiye hakimu, anahukumu.
Si. Na ndũngĩcirithia mũndũ we mwenyewe ũkomeirwo nĩ cira ũcio.
Huwezi
Huwezi kuwa unahukumu mtu mwingine na wewe mwenyewe umelaliwa na hukumu yenyewe.
na hukumu.
No nginya akorwo watho ũcio nĩwe oinĩte waku, nĩkĩo ũracirithania. Ũramũcirithia tondũ oinĩte watho waku.
Unamhukumu kwa sababu amevunja sheria.
Na akorwo oinĩte watho waku, no ũkorwo we na mwene watho nĩ ũ.
Lakini wewe na hakimu
Na Yesu Kristo akaomba katika Yohana 17, naomba wao na mimi tuwe. Huko ndiko kuokoka.
hiyo ndio kuokoka.
Na ndio maana tunaenda magotini, tunamlilia, tukisha tii neno lake, tunabatizwa na yeye, na njia zetu tunanyosha, tunadumu katika magoti yetu tukimlilia ili abadilishe sisi na yeye. Nigetha ithuĩ tweherewe okay. Tulihonoke.
Uokoke.
Ngoja niwaambie, tunapotembea dunia hii tukiwa na ujasiri wote, si mwanadamu anatembea dunia akiwa na ujasiri, unategemea kile ambacho alikupatia. Hicho ndicho kinatembea bila wasiwasi, sababu ni yeye mwenyewe. Hiyo ndio inatembea. Roho Mtakatifu ndani yako ndiye anatembea dunia hii bila wasiwasi. Anajua kama kuna hatari inakuja, si kwake, sababu yeye alitoka juu akaja hapa duniani. Yeye hapa ni mgeni na msafiri, na kwao si hapa, na hayuko hatarini. Ukiogopa bomu, yeye haogopi bomu, sababu yeye si wa hapa. Hizo bomu hazina uwezo wowote juu yake, sababu hata mwenye kutengeneza bomu yeye ndiye alimuumba. The Holy Ghost in us is the creator of the fellow that makes the bomb. Roho Mũtheru thĩinĩ witũ rĩ, nĩwe mũũmbi wa mũndũ ũcio ũthondekaga bomu. Na indo icio ithondekaga bomu, na vile vitu ambavyo vinatengeneza bomu, Roho aliye ndani yangu ndiye alizitengeneza.
Ndiye mwenye kuziumba.
Kiumbe kitakuwa na uweza juu ya muumbaji namna gani? Huko ndiko kuokoka. Huko ndiko mpaka hatari yote.
Iko hiyo ndio kuokoka.
Wewe ukisikia kuna hatari unacheka. Watu wakimaka wakishikwa na hofu na wasiwasi, wewe unashangaa ni nini wasiwasi. Ukisikia nakuja mara ya pili, mara watu wakishikwa na wasiwasi, wewe una wasiwasi sababu ni nini? Ni ile sehemu ya hii inakuja. It is the other part that is coming. Ndio maana unasikia maandiko yanasema, ndio maana bibi harusi, Roho na bibi harusi wasema, hata hivyo njoo.
Sehemu ya Mungu ndani yako. Mtoto wa Mungu ni nini? Ni sehemu ya Mungu ndani yako. Ni nani huyu ambaye anasemekana ni mtakatifu? Ni sehemu ya Mungu ndani yako. What is holy is God's portion in you. Mtoto wake mtakatifu ni nani? Sehemu ya Mungu ndani yako. Lile kanisa takatifu ni nini? Ni sehemu ya Mungu ndani yako. Lisilo na ila wala kunyazi, without spot or wrinkle. Ni nani huyu hana spot or wrinkle? Ni Mungu ndani yako.
Amen.
Si. Huku ndiko kuokoka.
Amen. Amen.
Ndio maana nasikia nabii anasema you are not converted until you receive the Holy Ghost. Ndũrĩ mũhonoku kinya ũheo Roho Mũtheru. Ndũrĩ mũhonoku kũrĩ ona hatari. Si ndũngĩaga gũkua kinya ũheo Roho Mũtheru ũrĩa ũtakuaga.
Yes.
Huwezi kuepuka mauti mpaka upewe yule wa asiyekufa ndani yako. Unasikia? Si? Huko ndiko kuokoka. Ti huyu mtu ameokoka. Si amekuja kanisani kwetu. Eh? Si ameacha kunywa. Si. Kuokoka. Now, hilo neno, that word to be saved, saved, saved.
Hilo neno kuokoka.
Did you know? Ningelikuwa natoka hapa ningewaandikia saved, saved, he saved.
Kuokoka,
See? See, he saved. That is, hiyo tunaita Kiingereza nasema ni adjective.
ameokoka.
Saved. It's an adjective. So, tunaweza kutengeneza kile tunaita noun from that word. Noun itakuwa safe. Noun itakuwa see, itakuwa he's in a state of safety. Safety. Usalama. See? Usalama. See? Usalama wa nini? Hawezi kufa. Usalama wa nini? Mungu hawezi kuleta hukumu amwangalie na macho ya hasira. Sababu Mungu atakuwa, sababu yeye mwenyewe ni sehemu ya, amezaliwa na nani? Na Mungu, na ni sehemu ya Mungu. Mungu amekuja akamzaa vile alipaswa kumzaa. Sasa mtoto wake amekuja kwa njia ile ya usalama. Hayuko hatarini. Huwezi kumuuliza kitu. Sasa hakuna hukumu ya dhambi kwa wale walio katika Kristo Yesu, wanaotembea wakiongozwa na Roho. Si kwa mwili, hawatembei na mwili, hawaongozwi na mwili. So mtoto wake si mwili. Wote waliomwamini aliwapa uweza kufanyika watoto wa Mungu waliozaliwa si kwa mwili, si kwa mwili, lakini waliozaliwa na Mungu. Na Mungu. Na Mungu kile ambacho amezaa, yeye ni roho, anazaa nini? Roho. Na roho hatembei na mwili, sababu yeye si mwili, yeye ni roho, na ni roho wa Mungu mwenyewe. Huko ndiko kuokoka. Huko ndiko kuokoka. Sasa mnaweza kuona vile shetani anachezea watu ya kwamba huamini ujumbe, ati sasa watu wanangoja waje mbele ya Mungu kwa jina la nini? La ujumbe. Si? Ujui mimi ni wa ujumbe, mimi Mungu ni wa ujumbe. Duniani mimi nilikuwa wa ujumbe. Si? Hata mimi nilikuwa ministering brother na nilikuwa na makanisa mengi sana. Nataka uchukue mambo hayo against God's word. Chukua hayo maneno uyalete mbele ya mpango wa Mungu vile uli na kile ambacho Mungu alikuwa anataka kutimiza. What's the relevance? See? Sasa unasema nini? Mungu anataka kilicho chake kisimame mbele yake. Na si kisimame kijitetee. Eh? Kisimame mbele yake na kiangalie ulimwengu kihukumu na yeye. See? That is what salvation is. Ni kuponyoka kutoka hatari fulani. Is to be saved.
Si mnaona ni neno la kawaida. Is an ordinary word. To be saved, he saved. Kulikuwa hatari, kaokoka. Aliokoka namna gani? Ni watu ambao walikuwa wanaulizwa, wale ambao hawafanani na Mungu, si watakatifu kama Mungu, ndio walikuwa wanaulizwa. Alafu yeye akafanya nini? Yeye mwenyewe akawa ameokoka. Aliokoka namna gani? Mungu alikuwa akihukumu watu ambao si watakatifu kama yeye. Yeye mwenyewe akaokoka. Aliokoka namna gani? Sababu kabla ya ile hukumu alikuwa amezaliwa na Mungu huyo, ametokana na yeye. Sasa wakati wa hukumu anatokea sehemu ya hakimu mwenye. Is imagine being part of the what? The judge himself. Hata jaji akamwambia njoo hapa tuhukumu hawa watu na wewe. Sababu wewe ni sehemu yangu, ulitoka ndani yangu. Yule aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kama hatendi dhambi na Mungu hatendi dhambi, basi astahili kusimama pamoja na yule asiye na dhambi wa hukumu ulimwengu. Huko ndiko kuokoka. Huko ndiko kuokoka. Ibilisi anataka kupuuza mambo haya, aweke afanye neno la Mungu. Nasikiliza, Ibilisi anataka kutoa neno la Mungu na aongeze ili lisiwe vile lilivyokuwa. Na ndio maana Yesu akasema, mahali pa mafundisho ya neno la Mungu mumeleta mafundisho yenu mpaka sasa neno la Mungu, lile neno la Mungu mahali ambapo lingehubiriwa likiwa safi, lilete mabadiliko katika maisha ya watu. Sasa mnahubiri mambo ambayo haiwezi kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Let me tell you, zile hadithi mimi nasikia miongoni mwa wale ambao wanajiita ujumbe, ninashangaa sana. I hear stories I cannot believe. Nasikia hadithi siwezi kuamini. See? Na watu wa gari wanasema wao ni wa ujumbe. And every year they are going from bad to worse. Kila mwaka wanazidi kuharibika. See? Lakini ngoja nikwambie, tunahitaji kuokoka. Umeona? Kuokoka. Kona kale hado hoima hatari weka. Ni mahali palikuwa hatari ukaponyoka.
Ukaepuka, ukaokoka.
Na uliponyoka namna gani? Na unajua kuponyoka hukumu ya Mungu, kuponyoka hukumu ya Mungu, kurira cira wa Ngai ni yeye mwenyewe akuangalie, anaangalia, anaona wewe hakuna kitu unaweza kuulizwa. Na hiyo dhambi unaweza kuulizwa, inaonekana hata hujui hiyo ni nini. Na kama hujui hiyo ni nini, na yeye mwenyewe ndiye hajui dhambi ni nini, maana ndani yake hamna dhambi. Itabidi ni njia moja tu unaweza kuepuka, uwe umetokana na yeye. Na ndio maana Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme. So ufalme ule ni wa wale unaingia wale ambao si kama vile nilivyosema. You see, look at those two scriptures here. Angalia maandiko hayo mawili hapa. Ukiangalia Yohana 3 hapa, John chapter 3. Yohana 3 kifungu cha 5. Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Water and spirit, si water hii ya tunaokunywa, ni roho. Mtu asipozaliwa na roho. Water and spirit is the same thing. Yesu alisema Yohana 7, yule aliye na kiu aje kwangu anywe. Na neno hili alisema habari ya roho. Akaambia mwanamke wa Samaria, maji ninayompa mtu mimi, mtu akinywa hataona kiu tena, bali maji ile ninampa mtu inatiririka uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu anajiita hiyo maji. Na mtu asipozaliwa mara ya pili, mara ya pili nani anamzaa? Mungu mwenyewe. Hawezi kuingia katika ufalme.
Bila dhambi yoyote. Si atahukumu dhambi? Atahukumu dhambi. Sasa kama wewe hutahukumiwa, itabidi akikuangalia huna dhambi. Na kama huna dhambi, inamaanisha wewe ni kama yeye. Na ngoja niwaambie jambo moja. Sikiliza niseme jambo hili. Now, ndio maana Yesu alisema, yule asikiaye maneno yangu na kumwamini yule aliyenituma ana uzima wa milele, wala hatafika hukumuni. Amekwisha kupita mauti kuingia uzimani. Ana uzima wa milele. Kama ana uzima wa milele, na uzima wa milele Mungu peke yake ndiye wa milele, kusema kwamba amezaliwa na Mungu. Kwa hivyo hatafika hukumuni, sababu kama amezaliwa na Mungu, na Mungu ni roho, na kile ambacho Mungu amezaa ni roho, na amezaliwa na Mungu, yeye ni mtoto wa Mungu. Hapa duniani ni mkamilifu kama Mungu, hana dhambi. Hatazaliwa, amekwisha zaliwa. Na yule aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na Mungu ni roho, anazaa roho. Kwa hivyo hii roho hata hukumuni haitafika ati kuhukumiwa, sababu ni sehemu ya Mungu mwe. Huku ndiko kuokoka. To be saved is like that. Na unaokoka ukiwa hapa. Kuokoka ni kuzaliwa na Mungu. Hebu wacha niifanye rahisi kwako. Kuokoka ni kuzaliwa. To be saved is to be born of God, full stop. Unafanyika sehemu yake mwe. Kama sasa kuna hatari kule mbele, hiyo ni ya watu wengine, si ya watoto wa Mungu. Sababu kama kuna hukumu kule ya watoto wa Mungu, nisema kwamba Mungu anaenda hukumuni, nani atamhukumu? Na kama wewe ni sehemu ya Mungu, kama wewe ni sehemu ya Mungu na kuna hukumu iliyonayo, si anatumia kila kitu ambacho ni yeye kuhukumu. Huko ndiko kuokoka. See? That's why the prophet says, you are not converted until you receive the Holy Ghost. Ndio maana nabii anasema kwamba wewe hujaokoka mpaka upokee Roho Mtakatifu. See? See? Now, tunaweza kusema hivi. So, when we are talking about convertee, who is a convertee? The Holy Spirit. See? Mtoto wa Mungu mtakatifu ni nani? The Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Apate kujiletea kanisa tukufu. Kanisa tukufu. Kanisa tukufu, a glorious church. Yesu akasema, na utukufu ulionipa mimi nawapa. Mimi nawapa. Ngoja kidogo, sikiliza niseme tena. Na utukufu ulionipa mimi nawapa. Na sasa nataka kuuliza, anatupatia utukufu wake kwa njia gani? Ni kitu anakupatia unakuwa wewe na una utukufu tena hapo? No, anakuzaa na roho wake. Kama ni mtukufu, anakuzaa, anaweka sehemu yake pale, hiyo sehemu yake ndiyo glorious. Utukufu wa Mungu ni hiyo roho yake ndani yako. Umepewa utukufu wake, ukipewa roho wake, roho wake ni Mungu mwenyewe. Mungu ni mtukufu, ukipewa roho wake unakuwa mtukufu. Tukipewa roho wake tunafanyika kanisa lake lililotoka ndani yake na tunakuwa kanisa tukufu. Maana utukufu wetu ni wake, uhai wetu ni wake, utakatifu wetu ni wake, uzima wetu wa milele ni wake. Tabia yetu, our nature is his nature. Na hiyo ikifanyika, Mungu mwishowe atakuwa yote alikuwa amepanga kuwa Mungu na watoto wake na ufalme wake na watoto wake milele na milele, hiyo atakuwa ametimiza. Nasikiliza nimalize. Hiyo atakuwa ametimiza. Sikiliza. Na sasa kila kingine, any other thing, kila kingine ambacho hakitokani na yeye lazima kiondolewe.
Kwa sababu hata hakikuwa kimepangiwa mara ya kwanza. Ni kuja kilijiingiza, ni kuingia kiliingia hapa katikati, lakini hakikuwa, Mungu hakuwa na kitu kama hicho mwanzo. Mwanzo lazima kiondoke. Na kama wewe haukuwa mmoja wao, lazima uondoke. After all, hata jina lako halikuwako. Na ndio maana tunasema, unasikia nabii anasema sababu watu wanakataa kuamini ni kwa sababu jambo la kwanza hawakuwako katika mpango. Alafu wewe mwenyewe kama ulikuwako katika mpango, si wewe unakuja, ni yeye anakuita ili uje uchukue sehemu yako aliyokuwekea. Oh, amazing grace. Nĩ ũgwĩta gwĩtaga nĩgetha ũke oe kĩ? Oe gĩtĩ gĩaku.
Ni kukuita na kuita uchukue kiti yako.
Tondũ kiumo nimuonaga, umeona mikutano kama mahali president anaenda kwenye jukwaa pale, kila kiti kina jina. Kina jina. Huwezi kwenda pale atifikiria kwamba nilikuwa naenda Amerika. Mimi nilikuwa naenda Amerika. Mimi ni permanent secretary au ni minister. Nilikuwa naenda Amerika lakini nimefikiria kwenda mkutano. Kwenda mkutano. Alafu uje upande kwa juu, kwa jukwaa. Ukipanda panda nakwambia hakuna kuona kiti chako. Wale ambao walikuwa wanakuja mkutano wanajulikana kimbele. Na viti vinapangwa na kila kitu kiti ukiangalia kina jina. This is inspector of inaitwa nani? IG ana whatever whatever. Hiki ni chako. Mtu akipanda hapa kwenye jukwaa unaelekezwa kwa kiti chako na unaona kimeandikwa jina lako. Na hakuna cha mwingine. Huwezi kuja tu hapo ukapanda sababu wewe ni mmoja wa hii serikali. Viti vina wenyewe. Na Mungu wetu alipanga jukwaa lake, kila kiti kimeandikwa. Sasa ukija,
Amen.
when we say we are saved, we are simply saying we are safe.
Tunasema tumeokolewa.
See. Rĩrĩa tuiga tũrĩ ahonoku tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tumĩte ũgwati-inĩ.
Tukisema tumeokolewa, tunasema tumetoka kwa hatari.
Ya, tumetoka hatarini. Tumetoka hatarini. Na yule ambaye ametutoa kwa hatari ni yeye. Yeye anayeleta hatari, ye ametutoa kwa hiyo hatari. Na ametutoa kwa hiyo hatari, sababu mwenye kuja na kiboko ametufanya kuwa sehemu yake na tunashika kiboko pia. Si ndio? Sasa akija kuchapana, tunamsaidia kuchapana. So ametufanya kimbele kuwa yeye.
Amen.
Si tumeokoka? Kama kuna viboko vinakuja kuchapanwa, sisi ni wenye kuchapana au ni wenye kuchapwa? Sababu ametufanya sehemu ya mwenye kuchapana.
Amen.
Huko ndiko kuokoka.
Amen.
Then you can imagine wakati mtu wa ujumbe anasema ameokoka. Na kuokoka ni kuwa sehemu ya hakimu mwenyewe, kwamba hatari inayokuja wewe haikupati. Haikupati kwa sababu waliokosea Mungu ndio wanakuja kuulizwa. Na wewe mwenyewe hauokoki kwa sababu yeye mwenyewe watu walipokosea Mungu wewe uliacha kunywa pombe. No, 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 no. Wewe ni zaidi ya kutoka kwa pombe, wewe ni yule asiyetaka pombe. Mumetokana naye na yeye. Unaidharau vile anavyoidharau, sababu mwenye kuidharau alikuja ndani yako. See? Only God will Not judge himself. No Ngai tu ũtagecirithia na tukaga gũcirithio twakorwo twĩ gĩcunjĩ gĩake. Ni Mungu tu hatajihukumu na tutaepuka hiyo hukumu kama sisi ni sehemu ya huyo hakimu. Nĩ ndĩrenda mũnyite ũguo. No Ngai ũtagacirithio tondũ nĩwe mũcirithania, na tũkorĩra cira ũcio nĩ gũkorwo tũrĩ tumanĩte na mũcirithania.
Ni Mungu hatahukumiwa kwa sababu
Ithuĩ na mũcirithania tũrĩ ũmwe.
sisi na hakimu mmoja.
Sisi na hakimu ni tu mmoja, na tutigatuĩka ũmwe hingo ĩyo.
Hatutakuwa mmoja siku hiyo.
Yesu hakuomba ya kwamba siku hiyo naomba watakuwa yeye wao ndani yangu na mimi ndani yako siku hiyo.
Ah ah.
Alisema sasa. Alisema sasa yeye na sisi tuwe
Amen.
hivi. Kama tunaweza kusema sasa kile ambacho tunangoja si hukumu, ni taji. We are not waiting for judgment, we are waiting for his crown. See? No taji twĩkĩte atĩa? Twetereire, not cira. Ni taji tunangojea, lakini si hukumu. Huko ndiko kuokoka.
Hiyo ndio.
Huko ndiko kuokoka kutokana na mauti. Huwezi kufa na hungoji kupewa uzima wa milele, tayari unao. Yule ambaye uliye, yule uliye mwana wa Mungu, what you are already a child of God, born of God now. Kile ulicho saa hii, mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu tayari, kile ulicho ni wewe ni wa milele. Kile ulicho ni mtakatifu, sababu mtakatifu ni yule aliyezaa ndani yako. See? May the Lord bless you very much. Nataka kuachilia mwende lunch, lakini nataka tuimbe moja hapa wa Kiswahili namba 74. Namba 74, wimbo wa Kiswahili. Unasema hivi. Unasema tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, na sina haja tena ya kutangatanga, kwa kuwa sasa ndiye kiongozi wangu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Dhambi zangu zote zimeondolewa. Sababu gani? Amenizaa, yeye ni Roho, amenipa Roho wake. Sasa mimi niliyeitwa Margaret, Margaret wake, binti wake ni roho ile iliyo ndani yangu. See? Na matumaini yangu tangu leo ni ya hakika. Au nakaa na wasiwasi? Roho Mtakatifu ndani yako atakaa na wasiwasi? Niko katika Mwokozi wangu, niko katika Kristo vile alivyoniombea Yohana 17. Nimefanyika yeye. Yeye ni Roho, amenipa Roho wake, nimefanyika yeye. Niko ndani yake na yeye iko ndani yangu. Yeye ni Roho, mimi ni roho huyo. Right? Alicho ndicho nilicho. What yes I am. Hofu zangu na hamu zimeondoka. Hata siogopi tena nikiitwa kufa, sababu siwezi kufa. Can't die. See? Naweza kutoka kuacha hema hii, lakini kufa siwezi. Ni kama si kama Petro alivyosema. Petro alisema nimekwisha kufunuliwa majuzi ya kwamba au nimekwisha kufunuliwa kwamba karibuni nitaivua hii hema yangu. Nitaivua. Hakusema nimekwisha kufunuliwa nitakufa karibuni. Sema nitaivua. Nitawachia hii hema. Nitatoa hii koti niache hapa kwa meza. Mi niende Nakuru. Mubaki na koti ambalo nilikuwa na vaa. Huyo ni mtu anakufa au ni mtu anaenda? Awaachie nini? Ile hema yake ya plastic anaiacha mwenye kukaa na Akatekeleza. Si alimwambia? Na Mungu wetu ni mwaminifu, akikuahidi kitu anakufanyia. Akamtoa hivi, akamwambia okay, akamweka hapa kwa anga na akamwacha aone vile mwili wake bila yeye unavyokaa. Akaona unakaa namna hii. Anasema ulikuwa unakaa hivi umefunga macho vile tu unafunga macho wakati uhai umetoka. Sasa akamwonyesha hiyo. Sasa akampeleka upande ule mwingine, akampeleka kwa wale walioenda mbele. Na wote akasikia, ndugu yetu, na wanakimbia kutoka kila mahali. Na wote ni wachanga. Si? Sasa akasema na hii, na akaona wanapendana sana. Na hii wote hii ni nini? Hii ni Roho Mtakatifu ile ulihubiri.
Amen.
Hakuambia hawa ni watu ambao walipokea Roho Mtakatifu. Aliambia hii ni roho ile unasikia sema, ndugu yetu, ndugu yetu. Ni roho inaita yako. Ni roho yao ya Mungu inaita sehemu iliyo ndani yako. Ni ndugu anaita ndugu, na dada anaita ndugu. Hata wakati yule dada alikuja akamkumbatia, hakukuwa na ile mambo ya kuhisi kimwili gani huu. Kwa sababu gani? Oh, brother. Kwa sababu gani? Si utu ulikuwa ndani ya yule dada uvutiwe na utu. No, ni Mungu alikuwa anavutia. Ni Mungu anakupatia yule Mungu mwingine. And God has no, excuse me sisters, na Mungu hana kule kujisikia kimwili. Na Mungu ndiye alikuwa ndani ya huyu dada, Mungu ndani ya huyu ndugu Branham. Sasa ni Mungu anakupatia na Mungu, hey, wanadamu wote na hizi zote za wanadamu zinakuishia hapo. And there is no tempter there anyway. Sijui kwa nini hupendi mambo haya. Na mambo yako hii ya dunia weka kando, tafuta Mungu.
Amen.
Sababu hiki ndicho kitu cha kudumu. Saa hii tuna dada yetu alikuwa miongoni mwetu amelala, si amelala? Sasa unajua huyu dada, kile ambacho kilikuwa cha Mungu ndicho is all that is mattering now. Na kama hakukuwa na cha Mungu chochote, na tunaweza maliza huu mkutano na usitoke kwa ile gate, utoke kwa gari tukipeleka yeye mochari right here. Si? Haiwezekani?
Inawezekana.
So what is important ni kuwa, but he is lying, anakudanganya, si ndio? Si? Ati siogopi tena nikiitwa kufa, yunami daima Yesu. Hata mlango wa mbinguni ni yeye pia. Utapita huko kwa damu. Kwa damu namna gani? Ule uhai uliokuwa katika damu iliyo ya Yesu Kristo ulinijia, na ni uhai wa Mungu mwenyewe. See? See? Oh, may God help us. Now I see it's getting a bit late. Simameni tuombe. Tutaimba wimbo wetu wakati maybe next meeting. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Huko ndiko kuokoka. Unaona kuokoka ni nini? Kuokoka ni kitu ambacho kina ukabidhi kule kikuletee shida, ukasaidiwa hapa na Mungu. Pia hii nitakusaidia. Hukumu yangu hata utaenda nitakusaidia. Nitakusaidia. Pale mimi nangoja watu waasi, lakini nitakusaidia. Anakuja anakupatia wewe yeye mwenyewe. Alafu anasema hiyo sehemu yangu ndani yako ndio sasa itasonga pale. Ikisonga pale ikikuta yeye kama hakimu, inakuja upande wake, sababu ni sehemu ya hakimu mwenyewe. Si ameokoka? Ako hatarini? Anaweza kufa? Iko kitu anaweza kuulizwa? Sababu ni Mwenye kuulizana na yule ambaye angeulizwa ni actually wanakuwa upande mmoja wakiulizana. Oh, may God help us. Mambo haya Mungu wetu, Mungu ametufanyia makuu sana. Let us pray. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and so free. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu mambo haya bila shaka hakuna lugha inaweza kutosha kueleza, ina kilindi chake. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kazi yote unayofanya unaifanya vyema sana. Ikija Mungu wetu kutuokoa, Bwana wetu hakusalii jambo lolote ambalo Mungu wetu alishashughulikiwa, unatuokoa kabisa. Ukitusafisha, unatusafisha kabisa. Bwana wetu hautusafishi tu tuonekane tunakaribia Mungu, tunakuwa Mungu mwenyewe. Bwana, kunakuwa hatuna dhambi kamwe, kwa sababu tunakuwa yeye asiye na dhambi. Oh Bwana, naomba watu wako wakaelewa mambo haya ili wajue jinsi ulivyo mwema. Asante sana Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana na tunakuomba Mwenyezi Mungu Bwana ukaukamilisha wokovu wa kila anayekulilia, ili Mungu wetu uweze kungoja kurudi kwako kwa pili kwa furaha, tukijua ya kwamba unakuja kuchukua ile iliyo sehemu yako mwenyewe. Asante sana Mwenyezi Mungu. Bwana, tukatembea dunia hii na ujasiri wote, na Bwana wetu tukangojea Bwana Yesu Kristo na ujasiri wote, tukijua tu ni sehemu yetu nyingine tunayosubiri.